Tuelekee mlimani ambapo mtafaruku umezuka miongoni mwa wawakilishi wadi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya baada ya baadhi ya madiwani kutumia nafasi ya mkutano kumfanyia kampeni waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa msemaji wa eneo hilo kinyume na ajenda ya mkutano huo. Haya yanajiri huku wazee wa Njuri Ncheke kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi wakimuidhinisha Kindiki. Tumpate sasa mwanahabari wetu wa Mlimani, Margaret Kimathi.
Mkutano huu uliohudhuriwa na zaidi ya madiwani 300 katika mkahawa fulani mjini Murang'a ulitiwa mchanga pale wawakilishi wadi walikosa kukubaliana, upande mmoja ukisema ulidanganywa kuhusu ajenda ya mkutano huo. Kwa mujibu wa madiwani hao, waliambiwa kuwa mkutano huo ulikuwa kujadili usawi na maendeleo miongoni mwao, lakini ukageuka kuwa wa kisiasa. Waliokerwa walishutumu mrengo mwingine kwa kujaribu kuwatumia kumfanyia kampeni waziri wa usalama Kithure Kindiki kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya.
Ile ajenda tuliitiwa jana si ajenda ambayo tumeikuta leo kwa meza, kwa sababu huyu spika kwanza wa Embu na ni rafiki yangu ametuzungusha hivi akatuzungusha, lakini end result anataka tuelekee pale tu mahali ya kuendorse Kithure Kindiki. Sisi kama watu wa Kirinyaga hiyo tumekataa.
At the national level we are going to use Professor Kindiki Kithure as our point man for any political and national development matters.
Wakati huo huo, zaidi ya wazee 2,000 wa baraza la wazee la Njuri Ncheke kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi wamemwidhinisha waziri wa usalama na masuala ya ndani Kithure Kindiki kama msemaji wa eneo hilo.
Siku ya leo Njuri Ncheke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu.
Watu wa Mount Kenya East viti ni kidogo, na ndio tunaona mtu yetu akiwa pale hata sisi tutainuka kidogo.
Margaret Kimathi, NTV.